Amen. Haleluya. Tunataka tuokoe wakati. Kweli? Kwani mmesahau? Hamujasahau? So tunataka tuokoe wakati. Haleluya. Aha. Tunataka tuokoe wakati, tunataka tutoke hapa maybe saa 6, tukichelewa sana saa 6:30. Si ni sawa? Unajua washirika wa Jerusalem saa 6 ndo wanaingia kanisani. So watatupata hatupo, wale ambao wako njiani. Haleluya. But kuna wengi ambao wanangojea watoto wafunge shule angaa waende nyumbani, wanasema wanaharakisha nini? Fea kupaa, fea kufanya nini? Yeah. Na sisi tunataka tumwabudu Bwana. Haleluya. Na kuna wale alikuwa wanakuja kwa sababu ya anniversary, wakule washibe, alafu Jumapili wapate off. Amen. Kwanza kabisa nashukuru kwa maombi yenu mlioniombea juzi. Tulikuwa ni jana ndo tulikuwa na mechi ya Pastor Fellowship. Amen. Tulikuwa washindi wakubwa sana. Amen. Haleluya. Ni vile hatukuweza kutoa. Amen, tulipewa medali. Waliotushinda. Amen. Ay, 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 ay. Asifiwe sana Yesu. So tunashukuru Mungu. Likoni mapasta Likoni si mchezo. Amen. Haleluya. Yes. Sisi ni mastreka. Hatutaki mchezo. Unakula chenga nyingi na mabao mengi. Tulikuwa na wabunge, tulikuwa na Mishi Mboko ambaye japo Mwachele ilikuwa ni kule ni kwake, lakini Mishi Mboko alikuja na ushindi. Amen. So Mishi Mboko, asante sana kwa kuwa umeshikilia mapasta walikuwa ni vizuri, na tulifurahi sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika uwanja pale la Lingala, na uliona Likoni, mapasta wa Likoni walikokupatia ushindi na wakatuzawadia na tukapokea zawadi. So tunasante sana Mishi Mboko, tunakupenda, tunakuenzi kwa kujali mapasta, usipokuwa na ubaguzi. Mungu akubariki sana, na miaka 5 inayokuja utashinda tena. Amen. Haleluya. Alituahidi kwamba atatembelea kila kanisa. Amen. So ni mbunge wetu. Unajua mahali kama kuna mbunge lazima muwakilishe mbunge wenu. Hata kama hukumpigia kura lakini anakuongoza. So ni lazima umheshimu. Lakini tunajua kwamba nyote mlimpigia kura, si ndio? Amen. Kidogo ana bidii yule mama. Akifika bungeni hacheki. Yule mama anaongea na ana msimamo. Akisimama ni hapa ni mambo ya ushoga. Alipiga mambo mengi ambayo ukiangalia mwananchi wa kawaida ana support. So tulikuwa na yeye na akasema tuwahubirie watu katika makanisa pamoja na sisi viongozi wa dini tuwe kipaumbele kuwafunza watu maadili mazuri, kwa sababu vijana wetu wengi wameingia katika mihadarati, na tunaamini ya kwamba katika maombi vipanga Likoni itafika mwisho kwa jina la Yesu. Amen. Vipanga vya hawa wadogo wadogo, sijui nini nini, sijui chafu kwanza, sijui chokora, sijui mama, iko siku itaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Na hakuna mzazi anayezaa mtoto wake awe teja. Si ni kweli? Yeye mzazi anapozaa anataka ule mtoto wake kuja amuone akimsaidia kesho yake. Haleluya. Kwa hivyo tunashukuru. Amen. Na tutaendelea kuhubiri injili ya kweli na yenye haki. Haleluya. Na ameahidi kwamba sana kwa mambo ya basari. Haleluya. Na atatuita kama watu, kuna vile atatunenea na vile ambavyo atatupatia vitu na misemo ya kuja kusema kanisani ili kuwe na urahisi wa watu wa kupata basari, kuwe na mwongozo. Haleluya. So hiyo tutaitwa, alisema atatuita kama viongozi wote wa makanisa, tueleze, tuwaambie watu, tuelimishe watu jinsi ambavyo wanaweza kupata basari na mambo mengi ili watoto wetu wasome, maisha yao ya kesho yawe mazuri. Si ni kweli? Haleluya. So tulikuwa na yeye, alitubariki na mambo mengi. Kwanza pale pale tayari alipokuja alikuja na mipira na uniform na pesa. Watu wa Likoni wakachukua kitita cha nguvu. Amen. Haleluya. Sinione hivi, ukiniona kwa uwanja sicheki na mtu. Amen. Haleluya. Huwa nakasirika sana. Alafu kuna spirit nyingine inakukujia hata hujui inatoka wapi. Unaweza kutia watu makanzu na wewe ni pastor. Na unatia kanzu pastor mwenzako na unampunga na wewe unafurahi, yeye anasikitika. Na ni pastor. So sometimes tunaingiwa na kaspiriti kingine ka ushindi. Haleluya. Amen. Tuko poa. Sisi tuko na nguvu. Alafu pia kuna wamama wa Likoni walivuta wale wamama wa West waliwaleta kwetu. Haleluya. Tuko sawa. Likoni. Amen. So hiyo mwaka unaokuja nitachukua mama hapa na vijana hapa na wazee hapa. Wakafanye training na wenzao kule waandikishwe na wao waende. Haleluya. Nanyi mukawe. Kwanza kutakuwa walisema wataangalia kanisa lililobarikiwa na washirika kama kunaweza patikana wachezaji pale na wavutaji kamba na mambo mengine ya mbio. Sasa kutaanza kuwa na tournament ya yani ile wanaleta kwa sababu gani? Ya kwamba watoto wetu unajua watu wengi wanakufa kwa sababu ya mawazo. Wewe umeachwa, huna mtu wa kukusaidia. Tukikupeleka kwa mchezo unaondoa hiyo mawazo. Saa zingine maombi bila matendo unaweza kukufa na pressure. Sasa tukikupeleka kwa michezo kule kama kule tukufurahikiana, hata mapasta wengine wanakufa na mastress. Haleluya. Lakini tukiwa kama kule kidogo kuna vitu kuna energy fulani kwa mwili inaingia. Hapo ukikaa saa zote mawazo mawazo mawazo, unaona unafyatuka akili. Mama anaanza kuongea peke yake. So kutakuwa na hiyo tournament ya machache. Mimi najua Jerusalem tutashinda. Tapata hapa vijana na wazee nitawamix kwa ball. Alafu wamama na yeye na nitawamix hapo. Haleluya. Na tukija Jerusalem tukuja na ushindi. Alafu wale watachaguliwa sasa itakuwa kama vile huwa hata jana ukiangalia Mishi Mboko kwa hiyo video alikuwa anasema itakuwa kama vile shule. Vile shule ambapo utakuta kama kule nyumbani kutakuwa na michezo, utakuta kuna shule hii na shule hii wanacheza, kunachaguliwa mshindi pale mmoja ama wawili wanawekwa, alafu ndo wanaenda kupambana na wa Nairobi ama wa town. Alafu wa pale town pia tunachaguliwa wangapi ndo tunaenda huko juu. Sasa inaenda hivyo. Ndio hiyo kitu aliongelea jana, akasema atakuja tukae kama wachungaji tuone tutaipitisha vipi ndio tuitangaze kanisani. Si ni sawa? Ndio tukipata wa kanisani wawili watatu tunaondoa stress. Kama we sio mchezaji utaenda kushabikia kidogo na wewe useme hey, Jerusalem.
Amen. So tunashukuru kwa maombi yenu. By the way, mliomba na nikaona kweli mliniombea. Maana nilikuwa napotea kama mwizi. Akidhani niko huku nishafika huku. Ah? Aliona ninaotea, kumbe nimetoka nyuma nduki. Na baki mimi na huyo goli. Ah, kidogo. Mwangalie hizo video mtaona hapo. Amen. So tulipata ushindi mzuri na tulifurahi kwa ushindi. Sasa zawadi zetu tutaenda kuzipokea Alhamisi pale KG. Tuliambiwa ya kwamba unajua huwezi pokea zawadi za pesa pale pale kwa uwanja, huwa zinaondoka na ule kocha na wale viongozi, ndo baadaye tukikutana ndo wanasoma ile register yao ambao wameandika washindi vizuri, alafu ndo naambiwa basi mtu fulani chukua kitita chako, kama ni unajua inaweza toka pesa nyingi, lakini ukachukua kidogo kidogo, maana ni wetu ni wengi. Huwa ni hivyo. So kile tutapata tunashukuru kwa sababu ya kwamba pia tunachangamsha mili na pia tunakuwa na ile kwamba si ati ni kazi ya pasta peke yake, bali hata hiyo nayo ni huduma ya kuungana na mapasta wengine kwa ajili ya mchezo, si ni sawa? Ya, kwa hivyo hatuchezi kwa sababu ya pesa, tunacheza kwa sababu ya umoja. Ile ni umoja, kongamano la umoja. Maana mara ya kwanza walikuwa hawatufanyi hivyo, mara ya kwanza walikuwa watu wanakutana, wanaomba, wanakula. Ndio maana wakafikiria ya kwamba heri walete nini? Michezo. Ya kwamba tukiwa na michezo pale watu wengi watajumia, na kulikuja watu wengi sana, kulikuja watu wengi, watu mbalimbali, marafiki wa kutoka Nairobi, hao wabunge walikuja na watu wao. Amen. So kulijaa sana. Hata kuna watu wengine walisema kama ungekuwa si pastor ningekuchukua nikakuandikisha klabu. Nikasema mimi niko na klabu ya Yesu Kristo. Hiyo si kitu kingine. Amen. Zamani nilikuwa mchezaji tukaja tukaacha. Amen. Kwa sababu ya ulava boy maisha, ikabidi tukaacha, tukaingia mambo ya duniani. Tulipoingia mambo ya duniani, naye Mungu akasema wewe nitakutandika. Aliponitandika nikawa mkeka, nikaenda kubadilishwa kule gerezani. Sasa nimekuwa kitu cha Mungu na ni Mungu na mimi na mimi na Mungu. So sitaki kuwa mrefu sana, isipokuwa tulikuwa nawashuhudia kwamba Mungu alikuwa mwema na limeweza kunionekania vizuri, na ninashukuru. Mainjari ambayo tulipata ni kidogo kidogo tu, isipokuwa kuna mwenzetu mmoja ndiye alikuwa ameumia kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu alipata nguvu. Lakini kawaida ukiingia uwanjani lazima uondoke na kainjari kidogo, maana kuna vile utaruka na mwenzako naye aruke, una vile unapigwa teke. Pale unagongana na njumu na njumu na kiatu na kiatu na kiatu na hivyo, lakini tunasonga mbele. Sisi ni washindi. So hizo injury ndogo ndogo tunavumilia nazo na tunafanya huduma nazo na tutacheza hivyo hivyo na tutapona hivyo hivyo kimungu Mungu. Amen. Nataka tu niwasomee kifungu kidogo kwa sababu ya wakati. Tukijiandaa, msisumbuke na mambo na fare. Fare ambayo unafaa usumbuke nayo ya kutoka hapa tu kwenda kuvuka. Lakini kule tutaenda na gari mpaka huko na tutarudi na gari. So ni vizuri pia utembee ujue. Ni vizuri pia kuvuka feri na unaenda kuunganika na wenzako wawili watatu, tunasemezana mambo ya Bwana. Si ni sawa? Kama wao walikuja kwa wingi kuja kuangalia, hata kama tushawaienda, kuna wengine hawajaifika, fanya bidii na wewe utoke. Haleluya. Ya, kale ni ka outing ka yetu. Si ni sawa? Yeah. Unaenda kwa kuona watu ambao hujawahi waona, madhabahu tofauti, hivyo umekaribishwa. Si afadhali unatoka toka na wewe. So tutaenda. Wajua wengine wamenipigia simu wengi sana, wananiambia baba, najua mimi sasa nilisikia kwamba watu wataondoka, sitaweza kuja kanisani. Badala ingekuwa hatuendi.
Nini baba unaenda? Unajua sasa naambia kuna ibada. Nasema kama tumezoea ibada yetu inaisha jioni, lakini nyinyi mnaenda. Lakini kumbe hii kanisa ina washirika wa maajabu. Na nimepigiwa na watu karibu 20. Hata naona ni zaidi ya 30. Wale wengine hawakujua kama kutakuwa na ibada. Sasa ndio hizo simu zikaanza. Mpaka wengine wanasema nilikuwa nije baba, lakini niliambiwa kwamba hautakuwa kanisani.
Nyumba ya Mungu ipo.
Okay. Najua afadhali ingekuwa ni hapa hapa Likoni, lakini kama ni kuvuka. Lakini naelewa waume wao hawapendi wavuke. Uvuke uende wapi? Wengine ni wanaume ndio ni wabaya. Sasa ni mimi nimewaelewa na nikawapokea vile walivyo. Amen. Nikamwambia tu ni sawa, wale watakaopatikana ni sawa. Amen. Sisi twendeni vizuri, tukacheze sifa vizuri. Niliwaambia tu nipange mahali pa sifa peke yake. Si ni sawa? Tukachangamshe vizuri, tukitoka hapo kule hakuna joto kama hapa. Alafu tuvuke feri vizuri, alafu tuingie kwa manyumba zetu vizuri. Hata vijana wangu wanaweza kupata kufanya harusi hapa. Akina Nelson, si ndio? Na hao wasichana wangu wakapata huko na mimi nikafunga harusi. Wakiondoka wengine wanarudi. Si sasa wewe kwa mfano tuseme ni nani kama Rachel aolewe. Si ni sawa? Aolewe aende. Alafu Nelson aoe alete. Sasa unaona Rachel imefixiwa na nani? Kule atajaza kanisa akizaa, huku nako anasema hatutakubali lazima. So ni hivyo. Na kijana shapo hata amkuwa na pastor tuongoza. Amen. Wewe ukiona tu Mungu amesema hapa ni hapa, sisi tuko hapa tuna wazee na tumeongezeka. Mzee KK atakupatia maarifa. Mwanangu huyu umeangukia, huyu hapa kuna Mungu ndani yako. Mradi tu usiangalie uzuri. Wajua unaweza angalia uzuri ukaoa akili mbovu. Unajua kuna watu ni wazuri lakini akili ni mbovu. Sasa ukioa uzuri ujue umeoa akili mbovu. Lakini unaweza oa mtu ambaye si mzuri lakini umeoa akili nzuri. Sasa hapo ndo utakuwa umebahatika kuoa mtu mzuri. Lakini akiwa mzuri na akili ni nzuri, Mungu amekupatia mke mwema. Si ni sawa? Yeah. Hallelujah. Amen. So nitafurahi sana kama mtakuwa Mungu amewabariki hivyo. Mimi sifungii mtu hapa. Mimi nataka watu waoane. Maana kuna maandiko nasema kuna kulitokezea manabii wanakataza watu waoane, wanakataza watu wasioane. Sasa mimi si mmoja wa hiyo. Kama we ni mama, bwana wako alikufa. Unajua kuna kukufa aina nyingi. Kuna kukufa kwa kumuua wewe na kuna kukufa kwa kuwa Mungu amemchukua kwenda mbele za haki. Pale kuna mamlaka umeachiwa ya kwamba unaweza olewa tena. Lakini kule kwa kukufa kwa kuua wewe, hapo fikiria wewe na Mungu wako kile utakachoniletea. Mimi nitasema kama kuna haki, nitasema nitafanya maombi. Kama sio haki, nitasema kwa neema ya Bwana muendelee. Huwezi kuwa umeiba bwana wa mtu alafu nataka baba aje akuombee. Hapana. Hiyo maombi usinihusishe hiyo dhambi. Tafadhali. Ukinihusisha hiyo dhambi tutakosana. Hata kama unajua wewe ni mshirika wa hivyo wa kuchukua mabwana za watu. Mimi sio baba yako wa kiroho. Tafuta babako wa kiroho mwenye kupenda dhambi kama wewe.
Unajua mababa kama sisi huwa tunakataliwa na tunashukuru kwa sababu wanaotukataa ni mashetani. Sababu tabia za kishetani ndio wanazifurahikia sana. Najua kuna mama hapa amenikujia sura. Unajua kabisa kabisa hata wenyewe wakitembea wanachekana, wanachekeana. Unamwona mwingine ameng'ang'ana, hata pengine ni zile za tomato anajiwekea, ndio unamuona anakuja kujirembesha, wewe unaona anatunzwa, wewe hujui wewe. Alafu ndio wewe unaona unataka kuingia hapo. Baadaye ukishaharibu hiyo ndio unasema najuta kuingia. Ushaharibu. Kuna watu wanaishi kwa kuvumiliana. Mtu anaachiwa pesa 150 na anakuwa na watoto 5. Lakini mama anafanya bidii mpaka aweke shilingi 20. Anajinunulia kwa sababu anataka tena yule yule mwanamume yule yule ambaye anamwachia kidogo ndio anamtengenezea angalau asitafute nje. Saa zingine anachukua uwanja wa sisi za masufuria. Wewe ukimwona hapo unasema ni uwanja ya kununua. Unasema ametunzwa, wewe hujui. Unaingilia hiyo ndoa. Ukiingia hapo ukianza kukula sukuma na nini na nini, unasema bana, kumbe yule Christine alikuwa anapitia haya. Watu wanaishi kwa kuvumiliana, wacha kuharibia mtu mwenzako. Simharibie mwenzako tafadhali. Kile usichotaka kufanyiwa usifanyie mwenzako. Wanaume tafadhalini, ridhika. Mimi huwa nasema hivi. Unajua kuna wanaume wengine wako na roho za kupenda penda. Hawakurogwa, wako hivyo. Wako na roho za kupenda. Na si kwamba anapenda, yeye anajaribu tu. Sasa wewe ambao umeitwa, ndio uwe na akili. Ujue kukataa ama umunyamazie kabisa, upate shughuli zako. Maana atakuharibia. Na wengine watakwambia mambo mengi kwamba bibi yangu siku hizi simuelewi, bibi yangu hata nataka kuachana na yeye, ni mtu wa hasira hasira, lakini wewe unakaa binti mzuri. Wewe ukiangalia yule mke aliye naye na wewe, mwenye hasira ni nani? Ukiangalia wewe na huyo bibi, wewe muangalie mwenye hasira ni nani? Wewe ndio una hasira hata kuliko yule. Yule amevumilia mengi. Amen. So usiletewe hizo za korosho. Amen. Jiheshimu, utaheshimiwa. Heshima inaanza na kwako, ndio uheshimiwe. Lakini ukitaka kuchezewa, kuwa mrahisi. Utaonjwa, yule aonje sukari, yule aonje chumvi, yule aonje ladha, yule aonje sukuma, mchunga, mpaka aingie kwa supu ya mahindi. Jifikirie. Halo? Jifikirie. Wewe hukuletwa duniani uchezewe na watu. Una heshima yako, uko na malengo yako, uko na future yako. Usipojihadharisha, future yako itaharibika hapa. Na wanakuja vizuri. Hata kama manabii waliambiwa ya kwa manabii wenyewe wanaambiwa wanakuja vizuri, wamevaa ngozi ya kondoo. Na hao wanaume je? Hawatakuja kama Al-Shabaab. Watakuja kama Maria mzaa Yesu. Tena unakuja hapo, salamu Maria. Uliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Yaani wanakuja hivyo, salamu Maria, uliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwa sababu gani? Utaambiwa Mupa, wewe ni mrembo sana. Tunaona sasa nimeanza kuongea kama pastor naye hakuweza kuniangalia. Sababu ni macho. Nyinyi wanawake mkitajiwa hivyo huwa kitu cha kwanza mnaweka macho chini. Maana umekubaliana na kile ninachosema. Sasa unaingizwa box. Unaambiwa Mimi nakupatia siri, mimi ni mwanaume na sitaki udanganyiwe na wanaume waovu. Mkienda kule mkipata tu, wewe mwambie tu direct. Wewe ni twende kwa pastor, mimi sina mambo mengi. I love you, I love you too. Tunakuitia wazee. Tunakuombea, hakuna mambo mengi. Haya mambo ya kuwa, hebu angalia mdomo. Angalia pua. Kumbe pua inakaa kama ya ngamia. Na anakucheka. Lakini saa hiyo wewe kwa sababu hujui, kumbe rohoni yeye anakucheka. Pua imekaa kama speaker. Lakini anakwambia akakapua. Kumbe anakudanganya. Baadaye hata atasahau ile pua. Akishajua tu vile unakaa nini, anasahau ile pua. Na sababu anakwambia wewe hata uendani na mimi. Sasa hiyo pua ilikuwa nzuri ilienda wapi? Au mdomo ulikuwa mzuri ulienda wapi? Hiyo macho inakaa kama gololi ilienda wapi? Mimi nawafundisha jamani. Mimi sitaki mtoto wangu aharibike. Na unajua nyinyi ambao mnashikilia Mungu ndio mnakuja kupata wrong person. Sijui ni kwa nini. Mtu ameshikilia Mungu, kama ni mtoto ameshikilia praise and worship vizuri, sijui ni mama ameshikilia kwaya vizuri, sijui nini ameshikilia huduma yake vizuri, lakini anakuja kudanganywa na kazezeta fulani. Kanamtoa kwa huduma immediately. Anajiuma kucha, anasema Mungu umeletea. Ai, ai, ai. Hakuna maombi tena. Wazee nao walikuwa wazee wazuri, waaminifu kwa kanisa. Mpaka tunasema hawa ndio wazee. Ameanza kuona kasichana. Uzee anauweka mfukoni. Unajua wewe ukiniangalia unaniona tu mimi ni mzee, lakini mimi si mzee sana. Unajua mimi niko na akili. Na kulingana vile nani unaweza patikana na kijana wakakuharibu, lakini mimi anyway. Kijana hapa anaanza kuimba praise and worship akitazama yule mzee aliyemtongoza. Ametoka kwa hiyo anasema ainuliwe. Amen. Hii dunia usipoishi na ujanja wa kiroho na akili uliopewa na Mungu utaharibikia tu hapa hapa na uongo. Maana asilimia kubwa sana wale waongo wanajua kutamka maneno mazuri kuliko yule mkweli. Si unajua hivyo? Waongo wanajua, na unajua mkweli hajawahi jua kujitetea. Mkweli yeye huachia Mungu kila kitu. Maana akijieleza sana ataona ni kama anakosea. Lakini muongo ako na statement za kujieleza akitetea. Angalia tu mfano wa Yesu. Yesu hakuwa anajitetea sana. Lakini angalia wale waliokuwa wanamshtaki Yesu. Walikuwa na mambo mengi sana. Tulimuona akipotosha watu. Unaona? Na akiambia watu wasitoe kodi. Na imagine aliwaambia cha Kaisari apewe, lakini ati Yesu alibadilika. Unaona? Hao watu ni wajanja. Ukija ukiona mwanaume ako na maneno mengi sana, ukimchunguza utapata ako na watoto. Maana amedanganya akazaa, akadanganya akazalisha na anaacha. Muwe makini watoto wangu. Mimi nataka kila mmoja, kwanza nyinyi mnaosoma nyinyi. Nyinyi ambao mnaanza kukua na mapapai. Mtu asikusumbue. Hiyo mapapai ni maumbile ya mwanamke, lakini usijione kwamba umekomaa. Mnanisikia? Manake nyinyi ndio mnaharibika. Sasa nyinyi ndio wamama, hata hawa ni wanyanya. Nije nisikie tu mtu hivi. Niliwaambia pale Inuka sasa kuna kituo, kuna rumu imejengwa na sasa kuna jengo nyingine huko Ushonda. Mtoto anayesoma Akipatikana na mwanamume ama kama age yake haijafika ya kuolewa, Ruto alitoa, kwa sababu watu wanahitajika wapate kazi wakae maofisini. Wewe sasa hiyo unanyonyesha na wewe ni mtoto wa shule, nani wataendesha Kenya? Nije nione mtu hapa. Wasikia DC, nang'oa hiyo masikio, mimi sijali. Unapiga makofi kwa kufungwa. Mimi nione, mimi sitaki watoto waharibike. Na nyote niliwachukua majina. Tena mnacheza hapa kwa video nasema ni huyu huyu, hata kama umekimbia utatafutwa. Unanisikia? Ha? Sasa hii kuna wanaume hata kama ni mtu mzima akikuona tu umejaa jaa vititi hapa atakuita. Sasa kama hauna ukoo na yeye si ankoli yako, unasimamishwa na nini? Ha? Mtu si ankoli yako, haujawahi kumuona kwa nyumba, hata anajifanya tu anasalimiana na mamako, anasalimiana na mamako, kumbe anakuotea wewe. Achana naye. Ukipata kitu unaona mtu anakufatafata, mwambie mama. Mama akiona huyu mzee ana tabia mbaya, anaenda kupiga wapi? Ripoti wapi? Polisi. Unanisikia? Na nyinyi wazazi nyinyi, msimalize kesi zenu za mtoto amerepiwa, mtoto amefanyika kitu. Mimi mtanichukia. Msimalize kesi zenu kwa nyumba, maana huyu mtoto utakuwa umemweka pilipili ya kutembea vizuri na huyo mtu. Mimi ninakwambia. Na hii kitu sitaacha kuiongelea. Na sisi ndio viongozi wa dini. Sasa watoto wetu wamekaa kwa manyumba. Alafu umuone mtoto wako na ni mtoto wa shule. Hata kama si mtoto wa shule lakini age yake kama haijafika hapo. Huyu mtu ukimwachilia ndiye ameharibikiwa na maisha na alikuwa hajakusaidia. Sisi hatutaruhusu. Kwa hiyo Yerusalemu hatutaruhusu. Mimi nimekwambia. Haina haja watoto wangu mimi waje wasome wafike mbali, watoto wa mwingine hapa namuona akiharibika. Itakuwa sasa mimi na muhimu gani wa kuwa kiongozi hapa? So ukiona mtoto wako na ana mzee ama kijana yoyote, hata kama ni wa bodaboda sijui nini nini, na ako na hizo tabia na ameanza kuna nini, nenda ukapige ripoti. Haleluya. Na hiyo kesi ya defilement jamani ni mbaya. Defilement sasa imeandikwa mada kule, ukifunga unaandikwa mada defilement. Na ukikataa kesi mahakamani inaweza chukua karibu miaka mingapi? 4, 5. Na ni ngumu sana kupewa bondi hiyo kesi, maana watu wengi sana wanakimbia. Sasa mjihadhari na mwambie watoto wenu. Haleluya. Mjihadhari na mwambie watoto wenu. Maana sipendi mimi. Mimi najua kesi za defilement. Na sasa hii kuna ile shirika ambalo linazungukia watoto, haki za wanawake. Hata mtoto wa kike kasichana kadogo tu. Ukipatikana na hilo shirika hauna bahati. Wao alafu wewe ni mama nao unatetea, mwacheni tu, mimi sitaki kesi, najua mtoto wangu anaweza nani yuko na katoka kwa gerezani akaja akapakatwa na mapanga. Na nani? Atamuogopa, hata ataambia wengine mwacheni yule. Yule alinifanya nikaenda ndani. Yuko kwingine ni kukutishia. Mjiandaa? Mnanisikia nyinyi wakina nani? Eh? Wewe ni Sasha na huyu anaitwa nani? Ha? Christine. Ha? Lilian. Na wewe Jesse, na wewe unaitwa nani? Lois. Na wewe? Mary, na wewe? Wewe Neema. Wewe Esther uko wapi? Hao wengine Wakina Rita hao hata wakiolewa hatuna haja na wao. Wakina Esther, wakina Efe hao hata wakaolewe. Au mimi siwezi kuwaonya vile, ni kuambia tu maisha yao wajiangalie. Aidha waharibikiwe ama wafanikiwe, ni wao wenyewe. Maana wana akili hata zingine sisi hatuna. Yeye ni nabii, anaweza kujaji mwanaume mpaka ukashangaa. Anaweza kuangalia akajua huyu atakuwa profesa. So tumejuliwa hapa. Alafu saa zingine wanatabiri unabii hautakuwa hivyo. Anasema kama ningelijua huyu mwanaume. Amen. So muwe makini. Kuna wale wengine walitabiri unabii wakafeli. Si mnajijua? Uliotabiri unabii na mkafeli. Saa hizi sasa mnataka unabii wa kweli? Nimeongea na fumbo kwamba tulijaribu ndoa, aidha tulitoroka ama tulifukuzwa. Sasa saa hii unatafuta ile ambayo nikiingia ninakuwa na mizizi. Sitang'olewa na mtu hapo wala shetani. Si ni kweli? Ya. Sababu saa hiyo nikiipata itakuwa nimeipata kwa njia ya Mungu. Na usidanganyike we mama, kama bado age yako ni ya kuolewa. Unajua kuna mama wengine anasema sasa niolewe ya kazi gani? Ninavaa, ninakula. Ha? Alafu ukiona mwenzako anaendelea anaolewa, unakuja kuletea umbea mwingine. Mnaona hiyo ndoa, hey, ina shida. Wewe yako umekataa. Acha kufuatilia na wewe mwingine. Wewe nawe kama unataka nenda. Si ni sawa? Na wewe mwanaume kama umeachana na mke wako na ulisema haumtaki, na mwanamke amekaa zaidi ya miaka 4 haoni kureduiwa na amepata mzee mwingine yuataka kuolewa, maana wewe ulimpotezea muda. Wewe umeoa. Kuna mtu kuna kitu ambacho naona kama kuna anga nyingine mtu anasema kwani pastor anakuja na right yangu? Sikiza, naongelea mtu. Maandiko huwa yanatukataza ikiwa tumeachana, lakini kama huyo mtu hajawahi olewa ama nini, wewe ni vibaya, si ndio? Lakini ukiwa wewe ni mzee ama wewe ni mama, nataka nifungue watu hapa akili. Kanisani ni mahali pa kufunguliwa watu akili. Usingojee maembe mahali ambapo huo mti ni mua. Mua umekuwa mkubwa, unangojea maembe ataanguka lini? Eh? Hata unaona mti umenawiri majani. Hata unasema pale naenda pale, naenda kukaa pale kwa mti ningojee, kumbe ni mbuyu, unaangusha mabuyu. Na wewe unangojea mnazi ama unangojea maembe kwa mbuyu. Amen. So nasema hivi, nasikia Magdalena. Mnasikia nyinyi wengine? Ha? Akina Amina, akina Mama Kiana. Amen. Akina Rosie. So ikiwa mume mumeachana, labda uwe na imani ya kuwa unahitaji mume wako na hauoni kama mmeachana, lakini ikiwa kule nako ameoa, ana mtoto wa kwanza, sikiliza, wa pili, wa tatu, wewe alikuacha na mmoja ama hata hajakuacha kabisa, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, usitarajie usijaribu Bwana Mungu wako. Ama naona naongea vibaya. Kama naongea vibaya nirekebishe. Ha? Naongea vibaya? Mwakio, wewe ni mzee. Naongea vibaya? Iko sawa?
Nani na KK, naongea vibaya? Yaani ninaongelea afadhali ile ya kukosana miezi miwili mitatu ama kama kaka moja hapo. Unaweza itana mkaongelea nini nini. Unajua wengine wanatafuta kurudiana kwa sababu uko na mtoto na yeye, mtoto anataka kuongea na unashindwa, hata mtoto hajawahi taka kuongea na mimi. Sema tu kwamba nimekosea. Ukiwa umekosea, jieleze ya kwamba umekosea na umejua makosa yako. Si ni sawa? Umejua makosa yako. Kwa hivyo nini, naomba tu mume wangu unisamehe. Na ninakuhakikishia kwamba nimerekebika na sikutaka kuolewa na mtu mwingine, maana mapenzi yako sitayapata kwa mtu mwingine. Haleluya. Kuja vizuri, maana mapenzi ya KK ni tofauti na ya wa Mwakio. Pengine ulivyoachiwa ulikuwa na hasira ukatafuta mwingine, ukaenda ukaona hapana, KK alikuwa the best. Haleluya. Muli alikuwa the best. Tunaelewana? Rudi. Kunaitwa kujirudi. Haleluya. Nenda pale vizuri, ongea na yeye, atakuelewa. Kama wewe mwenzako amenoga sana, atakwambia we mimi bana. Akikupatia go ahead usiforce. Akikwambia wewe bana, mimi natosheka, niko na familia yangu na usiniharibie ndoa yangu. Tayari anajua hii si ndoa yake tena. Usiniharibie ndoa yangu, hata tushaliita kanisani, tumeombewa nini? Ah, huyo sio pastor. Pastor gani anafungisha ndoa na mtu ameoa? Ulikuwa wapi? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ama ndo aoe. Ama hivyo hivyo hivyo, sijui. Hapo wewe mimi nitakuombea, tutajua anga yake ni kwa nini hajaoa, ama ni madhabahu ya kwao. Haleluya. So ikiwa imefikia hiyo na unaona pale, mwanangu, usiwe na matumaini tena. Mwambie tu Mungu, kama hakuwa ubavu wangu basi niletee aliye ubavu wangu. Na si kwamba uombe uniletee basi kila mahali utakapojipitisha tu. Ha? Unakuwa kama mtu hapa wa tumbaku. Unajua ugoro wenye kukula ugoro huwa si wachoyo. Huwa si mchoyo akiomba ugoro na mwenzake. Anaweza kukunyima chakula lakini ugoro hawezi kukunyima. Anajua si kitu cha kushibisha, wanaondoa hamu. Sasa wewe ukiwa mtu wa kuondolewa hamu ndio tunakufananisha na ugoro. Kama kuna mama ni mtu ambaye anaondolewa hamu na mwanaume tu lakini hakuna matumaini ya kuolewa, wewe ni ugoro. Unajua sigara kwa matatu inaweza kuvutwa na watu wangapi? Hata inaweza malizwa na watu wote 14 kama ni wanaume wote. Hiyo sigara moja ipe pafu mbili, aondoe ile nini. Sasa nawe kama ni mtu wa kuondolewa hamu, unaweza maliza wanaume wote mikono. Na ukija ukipata yule wako, hata akijaribu kutaka kufungua mlango kama vile kidogo anasikia kung'ang'ana. Unaona huu mlango ukifungwa umalize kama miezi ama mwaka mmoja haujafunguliwa, basi hata kama kuna kufuli pale, hiyo kufuli kwanza itaanza kuingia kutu, hiyo menyeshewa nyeshewa. Si ni sawa? Ninaongea hivyo kwa sababu na watoto wa shule. Najua kina KK ndo wanaelewa haraka haya mambo. Wakina Muli ndo wanaelewa haraka. Wakina Igwe ndo wanaelewa haraka. Haleluya. Sasa wakiona wanang'ang'ana pale, nasema hii kufuli mpaka iwekwe nini? Nani mafuta ya nani ndio ifunguke. Anajua kabisa hakuna mwizi hajawahi hashaingia hapa. Amen? Kabisa. Manake pale kuna kutukutu. Itagonga gonga. Alafu ule mlango tena wenyewe tumefungua kufuli, si ndio? Tumefungua kufuli saa hiyo. Alafu unataka sasa uingie ndani hapo kwa mlango. Sasa inabidi usukume na mateke kwa sababu zile chuma zimeshikana. Zimeshikana. Lakini we hata kabla haujafika mlango uko wazi. Oi, unaingia na uoga. Unasema na ni nani aliye huku ndani? Unaingia, ni nani aliye huku ndani? Anatafuta. Pengine kuna mwizi ameingia.
Ameingia. Sasa mpaka aanze kufanya nini? Kuchungulia. Lakini akikuta kuna kutu, ana uoga kwanza, anauvunja na ujasiri. Anaingia vizuri. Inasema na kumepesa kitambo kweli. Unaona huku kuna makops. Makops yanatoka. Mama Mafirimbi aka Firimbi. Anaitwa Rose Mafirimbi aka Firimbi. Yeye ameelewa haraka mpaka akapiga firimbi. Kuna mwingine hajaelewa. Na sitakueleza zaidi maana niko na watoto wangu ambao hawajajua mlango ni nini. Na wewe umeelewa. Wewe ulikuwa na mlango mdogo mpaka umekuwa na gate. Unaingia maroli, makontena. Unapanda na juu tena, hataki gate. Amen. Wewe utakuwa mbaya bana. Si ni kweli? Basi si ni kweli? Siwaingilii sana wanawake, lakini nyinyi ndio ninawaambia. Kwa sababu ukitaka uheshimike, alafu pia hata yule mwanaume akiwa anafungua mlango wake kila siku anaujua. Lakini akiona mbona umekuwa luzi sana huu mlango, anajiuliza kwani hii nani hii babu ya hapa kushikilia nani imeachilia? Unajua mlango, unaona pale kuna mahali pale kuna kitu pale kwa ule mlango huwa inashikilia, si ndio? Ile pale huwa inashikilia, lakini ikiachilia ile ule mlango hata Wangapi wananielewa? Nimefurahi sababu mikono mingi haikuinuliwa huku. Kama wangeniinulia hawa, ningepigia simu polisi saa hii. Acha chukuliwe, akatuambie mlango ni nini. Amen. Lakini kwa sababu ya kuinua mikono nimefurahi. Mungu asante. Asante, lakini wazazi wao wanaelewa milango na ndugu zao mapevu wanaelewa milango. Bwana Yesu asifiwe sana. So ujiheshimu. Ujiheshimu. Hata ukija ukipata mtu anafurahi, anasema kweli huyu ni mshirika wa Yerusalemu. Kulikuwa kuna mafunzo mazuri. Haleluya. Yaani ana enjoy nyumba yake peke yake. Yaani usiniletee mtu mpaka nikiwa na kuombea ananifikiria mimi ni kama mimi ndio nilikuwa nafungua huu mlango. Amen. Unajua unaweza letea mtu hapa nimuombee. Anaangalia, yani badala ya kuwa asikilize maombi. Yaani amekupenda, baada ya siku kidogo anakwambia na ile kanisa uliipendea nini? Amen. Hii sitaki. Hata jamaa asikizi maombi, yani anafikiria. Na wewe umekazana unaomba tu, kumbe mwenzako hata hajafunga macho. Jiheshimu tafadhali. Wangapi wananipromise kuwa watajiheshimu katika maisha yao? Mungu akubariki. Amen. Na utakuja nipatia makofi mazuri baadaye. Utasema baba ulitengeneza. Kuna mtu nilipatana na yeye akaniuliza, na ni wewe mara mbili. Na ni wewe. Na ni wewe. Nikamwambia kwa nini? Kulingana na vile ninavyokuona sikutarajia kama nita. Lakini hata sijamaliza kuongea ushacheka tayari.
Unajua saa zingine hizi madirisha usipoweka hizi chuma hivi, eh? Yaani tuseme tu tuweke alama ya madirisha ama tuweke tu ile tu hii ya kuzibaziba peke yake badala zile chuma inaitwaje ile? Ile waya ya neti hiyo. Ukiweka tu hiyo peke yake, hiyo tu peke yake. Hii tu peke yake. Na huku umefunga mlango, si ndio? Utakuja kupata hapa mateja hata wanakunya hapo. Kwa hiyo room wanaingilia na wapi? Na madirisha. Sasa mateja ni wale ambao wanakuja na pesa vingi. Wenyewe unasema ninajiachia. Kunya hapo. Na ule ajaye kwa sababu unasema umemfungulia mlango anakuta kuna mateja wamekunya huko ndani. Hata ukijaribu kung'ang'ana nao, hata unaoregesha by force uonekane, kuna mahali utajisahau, utashindwa na nguvu, utaachilia na atajua. Kuna mtu anafikiria baba umo hii sijaelewa, hiyo hutaelewa. Lakini utashindwa na nguvu kidogo, utajisahau. Utasikia kibe bado, unakumbuka umejificha mahali unachungulia. Wacha tubarikiwe na neno fupi, alafu tuende mshomoroni. Kidogo nimekufurahisha, hata ukienda mshomoroni kule hautazubaishwa na mishomoro, utarudi na furaha. Amen. Amen. Tutatoka hapa saa 7, sawa? Saa 7. Maana sasa hii ni saa 6:30. Sasa nataka nitumie hilo ni nusu saa. Amen. Leo hakutakuwa na mambo mengi kwa sababu tumealikwa. Tafadhali mtatuia radhi. Haleluya. Hatutakuwa na mambo mengi, tutahubiriana, tuombe kwa maombi ya kawaida kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa ni kwa sababu mambo ni mengi, hata nilikuwa nimesahau kama tulikuwa tumealikwa. Na watu, lakini kama kuna mtu yoyote angetaka aniongezee kitu nitafurahi. Haleluya. Lakini kuna mtoto wangu leo Kinango amenirushia, ameniambia hiyo ni ya harambee kule mnaenda. Mimi nilikuwa nikuje lakini nimekosa nafasi kwa sababu nimeona sasa amenitumania pesa ngapi? Amenitumania 1,000. Amen. Na Faith pia alinitumania 1,000 yule pale. Bwana Yesu asifiwe. So ninashukuru kwa hao ambao waliona baba. So nimejipanga kwa upande wangu kama pastor. Amen. Na kama utaniongezea nitafurahi, lakini pia nimejipanga juu ya washirika. Haleluya. Mimi nikienda na watoto wangu mahali wasiruhusu kabisa aibu ikupate. Maana ukipata aibu wewe nimepata mimi. Unajua baba akienda mahali na watoto, aibu yote itampata baba. So nitafunika aibu zenu na nifunike aibu za, lakini watatuelewa kile tutawapelekea. Ni juzi tu walikuwa kweli walikula biriani, kwani ilikuwa nimepikwa na mawe? Amen. So tutaenda na tutawakilisha na tutatoa pesa nzuri na tutarudi. Haleluya. Sisi hatutaweka yetu, tukiweka yetu tuwe na lengo la kufanya. Ni sawa? Yeah, hatuwezi kuweka tu. Unajua harambee huwa zinaondoa washirika. Maana ni kidogo sana walio na moyo wa kutoa. Haleluya. Yeah, hata wengine wameona ni kama nitawaomba pesa, ndio maana wengine wamejifungia manyumba. Sasa hiyo wanaangalia vipindi mtu mzima maombi. Amen. Lakini anaweza kuwa anatufuatilia online. Maana tunapatikana pia, tukiingia online unatupata, ukiingia kwa YouTube yetu unatupata. Amen. Haya. So tutafundishana katika kitabu kidogo tu pale cha Zaburi 89, Zaburi 89 verse 20. Tutazungumziana tu mambo mafupi zaidi kuhusiana na mambo na Daudi. Na Daudi sasa ameachia wewe na mimi na wengine. Haleluya. So nitaongea nanyi tu kwa mambo kidogo, alafu ndo Tuende tuweze kujiandaa. Ndio maana sikutaka msweti pale, tunataka tukifika tupate nafasi tena. Sisi tutacheza biti yetu, tutacheza kibodi zao, tutaenda kuweka biti yetu, tutawaachilia hiyo, na wakituomba hiyo biti hatutawapa. Amen. Tutawapa kama wataitumia kiroho, wakiitumia kimwili hatutawapa. Haleluya. So nikisema wape ujue wameniomba kiroho. Nikisema usiwape, kuna wengine wataitumia vibaya. Amen. Ila haichezwi kaduku kiduku. Tunacheza kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutabidi tufundishane hapo kidogo, alafu ndo tufanye mambo. Wacha nishukuru Baba yetu, tutaenda kusemezana kupitia neno lako kwa ufupi, na ile safari tulio nayo Mungu katangulie, ili Bwana tutakapofika tukiwa salama. Sifa na utukufu ni kwako. Neno hili ambalo umenipatia sasa, kaniongoze mwanzo na hata mwisho, katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen. Kitabu ni cha Zaburi 89 kuanzia mstari wa 20.
Yeah.
Inasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu,
Nimemuona Daudi mtumishi wangu.
nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Oh my Lord. Nimempaka mafuta yangu matakatifu. Unaona Daudi? Nimemuona. Nimemuona mzee fulani Yerusalemu. Nimemuona mama fulani Yerusalemu.
Amen.
Nimemuona John Yerusalemu. Na vile wanavyomuona wanadamu, mimi nilipomuona yule mama nilipendezwa naye na nikashukisha nguvu zangu ndani yake.
Amen.
Na hizi nguvu zangu nilizozishukisha ndani yake, kwanza anaziheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nilimuona Daudi. Amen.
Amen.
Hebu endelea kidogo.
Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake.
Mkono wa Mungu kwa yule mtu ambaye anamwamini Yesu sana na kutii sheria zake sana na kusimama na Mungu sana, naye anasema mkono wake utakuwa dhabiti kwako. Mkono wa Mungu utakuwa na nguvu kwako. Amen. Haleluya. Yaani huu mkono wa Mungu utakusaidia kama vile ulivyomsaidia Musa. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwatoa wana wa Israeli kwa mkono wake wa kuume.
Amen.
Kwa maana ndio aliofanya akaachilia miujiza mingi sana. Sasa wewe niambie, ukiwa na mkono wa Mungu kuna mtu anaweza kukaribia akakushinda kweli? Mkono wa Mungu. Amen.
Amen.
Kuna siku nilikuja nikatamani nikakwambia usitamani kuwa mshirika kanisani. Tamani kuwa mtoto wa Mungu kanisani. Haleluya. Maana ukiwa mtoto wa Mungu kanisani utatii yale ambayo babako anakuambia, lakini ukiwa mshirika kanisani utasumbua. Haleluya. Lakini ukiwa mtoto wa Mungu kanisani utakuwa ni mtu wa kunyenyekea na kufuata yale Mungu aliyokuagiza kufika pale kanisani. Haleluya. Lakini ukiwa mshirika, angalia makanisa mengi, washirika wana shida, wamejaa umbea, maana hawana hofu ya Mungu. Wamejaa ujeuri, maana hawana hofu ya Mungu. Wamejaa fitina, maana hawana hofu ya Mungu. Lakini wewe hati unafuata maandiko yale ambayo yanasema wote wanaoongozwa na Roho ni watoto wa Mungu. Alafu niambie uende against God.
Amen.
Hii ni nzito, kuna ile nyingine nyepesi. Haleluya.
Amen.
So tamani kuwa mtoto wa Uone kama babako hata kuandalia meza mbele ya watesi wako. Kama mtoto anaweza, kama baba anaweza mtunza mtoto wake vizuri, hata yeye ukimwita baba na kile anachokwambia unafanya, nakwambia utakula vizuri, utalindwa vizuri, utavaa vizuri. Haleluya! Hautapata aina yoyote ya mambo yoyote ya mapepo. Tamani kuwa mtoto wa, lakini ukiwa mshirika tu, mshirika huwa hana msimamo. Mshirika hana, lakini mtoto wa Mungu ana, maana anajua pale ninapokaa ndipo babangu aliponizaa. Hapo ndipo babangu, hapo ndipo babangu ananiambia kile ninafaa nifanye na kile ambacho sifai kufanya. Maana mimi ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Endelea.
Amen.
Ya.
Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake.
Ehe.
Na mkono wangu utamtia nguvu.
Unaona? Hata kama ulikuwa umeishiwa na nguvu, lakini kwa sababu umetamani kuwa Mungu awe babako. Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu hata kama ulikuwa umevunjika moyo,
Amen.
anakutia nguvu pale. Ukimtambua Yesu ni babako, ukimtambua Mungu ni babako. Hakuna baba aliye na fedha akaona mtoto wake akona njaa akakosa kumshibisha. Hakuna baba aliye na fedha akaona mtoto wake amefedheheka maisha yake akakosa kumtibu. Haleluya! Lazima atamtibu kama baba. So ninasema hivi, kama kuna mtu alikuwa amevunjika moyo, alikuwa amekata tamaa, alikuwa na masumbuliwa na akatambua Yesu huyu ndiye atakuwa babangu, nakwambia hata kama kuna uchawi uliofanywa kinyume huko nyuma, huyu babako ulimtambua atakuokoa, kwa sababu yeye ni baba, kwa sababu yeye ni baba na wewe ni mwana. Haleluya. Amen. Anawatia nguvu wale waliodharauliwa. Daudi hata ukisoma vizuri hata huko mwisho Daudi kuna mahali alidharauliwa, anasema kile mlichokidharau mimi ndicho nilichokipenda. So unaona baba hata mama, hata mtoto wake awe na sura mbaya aje, hawezi kumsema huyu si mtoto wangu.
Amen.
So hata uwe dhaifu kivipi, lakini mradi tu ushatambua kwamba kuanzia leo mimi sitakuwa mshirika.
Amen.
Ukiwa mshirika utakosa kubarikiwa, lakini kuwa mtoto ubarikiwe na babako, ukule kwa babako, upewe na babako, uvae kwa babako, uponywe na babako, ufaidiwe na babako. Maana hata mtoto jo mfano. Kuja. Nitishie saa hii. Eh? Haleluya. Akinitishia ni lazima nijifiche nyuma ya nani? Na ndivyo mtoto, haleluya. Ndivyo mtoto ambaye anajua huyu ni baba anaweza kunisaidia, kukimbilia wapi? Kwa babake. Baba akawa mbele, mtoto akawa nyuma. Haleluya. Haleluya. Barikiweni sana. Na ndio maana watu wengi unaweza ona mtu ni pasta anataka kuwa mbele ya Mungu, anajipiga vifua yeye. Ukiwa mshirika mahali popote, yaani wewe ni muombezi tu, lakini unajipiga kifua, unaona hakuna mwingine wewe ni mwimbaji unasema nimeimba sana. Una shida. Ulihubiri, nilihubiri sana madhabahu tofauti tofauti, madhabahu zenye nguvu, lakini ulikuwa mshirika. Na hukutambua unayemhubiria unafaa umuite nani.
Lakini sisi tunakaa kama watoto tu kwa sababu tunajua aliye na nguvu ni Baba. Unajua sometimes unakuwa babako ni babako hata iweje. Kuna wakati unaweza pitia changamoto mpaka ukaona ni kama ambaye Mungu hawezi akusaidii. Sasa ndio pale napo unasema mbona babangu naye sahi hata hanisaidii? No. Si kwamba amekosa kukusaidia, lakini bado anahitaji kuona heshima yako. Tuyatofautishe mambo ya Mungu na ya kimwili. Sikufichi, hakuna aliyemwachia maisha yake Mungu kikamilifu. Daudi alikuwa mkamilifu. Umwachie Mungu maisha yako kikamilifu. Kikamilifu. Bali hata kusifua na watu, wewe mwenyewe uwe mkamilifu kwa Mungu. Hata wewe mwenyewe unajijua kabisa niko mkamilifu kwa Mungu. Wewe huwezi kuniambia Mungu anaweza kukuacha. Hakuna mahali popote. Alafu ngoja nikufunze kitu. Ukitaka kujua nyota yako imechafuliwa, hata kama ulikuwa na nyota nzuri, ni kile unapanga ujue kabisa nyota imechafuliwa. Na mwenye kuisafisha ni huyu aliyekupatia.
So ni lazima mrudie kikamilifu, ndio ile nyota nayo itengenezwe iwe kamili. Sivyo mtadanganywa na mapato kwa utawaregeshea nyota na waregeshea nyota, haitarudi kama hutakuwa mwaminifu.
Aya, utapokonywa pesa bure. Ati nikuombee nyota na ukitoka hapo unaenda kuzimu. Kwanza hata ile ilionayo pia nayo inaenda
kabisa.
Ukitaka kujua mtu ambaye ako na nyota nzuri, kwanza hupendwa na watoto sana wadogo. Ukija ukiona unachukiwa na watoto, mimi sijaongea. Wewe ndio umecheka. Umeelewa ni nini? Kama mnachukiwa ujue. Uko na nyota nzuri, yaani watoto wanakupenda lakini maisha yako ni ya kung'ang'ana, si ndio? Mtafute Mungu kikamilifu uone. Tafuta Mungu. Hawa wanakaa kama ni malaika wanakupatia saini fulani. Kuna saini fulani wanakupatia. Alafu mwenye nyota ya utajiri ana moyo wa huruma
na kupenda kusaidia watu. Haleluya. Haleluya. Anaendelea, maana kuna ile roho ya kwamba siku yangu yaja. Haleluya. Yaani ni kama sawasawa unasema nyota yangu itang'aa kwa wakati.
Nataka nikulete wapi? Ni nani yule, ni mfalme gani aliyeona nyota mpaka akatumana watu? Alikuwa amefurahi? Sasa wewe nyota yako ni kama ya Herode. Kama ukiona cha mtu unakitumania umbea na ufyakati fulani,
hata unakiletea sababu huko chini kwa chini, sababu wewe ni Herode kwa sababu ya chini kwa chini. Unaona ile wivu yake, hata itakutoa vizuri, unaona ile dress yake, wewe ni Herode.
Ile nguo ni nzuri lakini haina shape.
Kwani wewe ndio umetengeneza? Herode ni kabaya sana. Na kanasumbuliwa na watu wasiokuwa na nyota.
Hey! Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Okay.
Amen, amen, amen. Roho za Herode ni mbaya. Alafu anakusengenya na mtu akijua lazima uambiwe. Ndivyo Herode alivyofanya. Sasa wewe nakuomba na nini? Wacha nikwambie. Unajua kilichomfanyikia Herode, alingojea watu wampelekee ripoti.
Lakini vile Herode aliangalia sana, hakuna mtu aliyempelekea ripoti.
Kuyaona, anangojea maneno yako, atawahi kuyaona. Amen. Haleluya.
Unajua sometime ukitaka kujua mtu ni mjinga, akiongea kitu wewe usimjibu,
unyamazie. Haleluya. Usimjibu, maana umeelewa huyu mtu kumbe alikuwa anamuona ni mtu mzuri, kumbe ni mtu mjinga. Sasa usimjibu. Ukijibizana na wajinga hata wewe utakuwa mjinga. Haleluya. Lakini walio na ujinga wao waache na ujinga wao, walio na upumbavu wao waache na upumbavu wao. Wewe songa mbele, ukijua Mungu wako ndio msaada wako, ukijua. Haleluya. Asante mzee wa kanisa, Mungu akubariki.
Nimebarikiwa. Tena saa hii naiweka kwa mfuko. Niweke hapa, ni yangu. Nikipokea mimi nimepokelewa na madhabahu.
Amen.
Kuna watu wanajisumbua bure na wewe. Nimekwambia mtu mwenye wivu ni mbaya. Hakosi jambo lolote. Akiona umetulia bila hautwaji, yani yako kwa sababu kanyota kake hakajang'aa kama kako. Anakalazimisha kang'ae lakini hakaendi. Hata kile alicho nacho hatosheki nacho.
Kwa sababu Herode alikuwa mfalme, lakini alipomwona Yesu alijua tu ufalme wake unaenda kunyakuliwa. Sasa kuna watu wengine wanaweza kukuona wakati wa wewe vile ulivyo, kuna vitu vingi vitakufikia. Haleluya! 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 Ndio hiyo. Hata ukikaa vizuri anaona tu huyu atapendwa sana kuniliko. Hata ukikaa vizuri anaona huyu atakaa sana kuniliko. Haleluya! Haleluya! Roho za wivu, roho za Herode. Amen, amen, amen. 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 Ndio hiyo sio? Ndio hiyo sio? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Yes. Huwa hawakosi sababu.
Unaweza kuwa unajifanya. Kila kitu unachofanya wewe unaona yani unakosea. Hata ukijaribu kujiweka sawa, wao wanaona wewe una mambo yako. Roho za Herode. Roho za Herode. Imagine Herode alikuwa mtu mbaya. Unajua aliua mpaka watoto wasiokuwa na hatia. Yaani unaweza onea huduma ya mtu wivu na hana hatia na wewe. Yaani unaweza onea mtu na hana hatia na
Kumbe unaumiza roho wa Mungu bure tu. Unatesa roho wa Mungu bure. Unafanya roho wa Mungu anaugua. Unafanya roho wa Mungu analia. Haleluya. Lakini nakwambia usijibizane na waovu, usijibizane na washamba, usijibizane na wenye wivu. Wachana na wao, wasonga mbele. Achana na wao, wasonga mbele. Achana na wao, songa mbele.
Hao watu wana roho za kwa nini?
Kwa nini anafanikiwa? Kwa nini yeye? Achana na wao. Herode hakuwa mtu mzuri. Haleluya. Kile alichokifanya Yesu alikuwa anamkosoa tu. Alipoona nyota ya Yesu aliona ufalme unaenda. Na Yesu alikuwa hataki ufalme wa hapa. Yeye alikuwa amekuja kuleta ufalme wa mbinguni. Yeye akaona hapa duniani hapana. Sisi hatufanyi hivyo kwa sababu ya bwanako. Sisi hatufanyi hivyo kwa sababu ya huyo unayetuona. Sisi hatufanyi hivyo kwa sababu ya tunachofanya. Tunafanya hivyo kwa sababu tunapeana utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu, utukufu wa Yesu, utukufu wa Masia, utukufu wa Jehova. Haleluya.
Andika vile Mungu anataka. Kwa hivyo wewe endea vile Mungu anataka, achana vile wanadamu wanataka. Fanya kile Mungu anataka, achana wanadamu vile wanataka. Fanya kile malaika anakutuma, achana wanadamu vile wanataka. Haleluya, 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 haleluya. Maana hata mwanadamu umfanyie nini, bado atakosa la kukushtaki. Amen. Hata ufanye vipi, bado utakosa neno la kusema. Haleluya. Amen. Amen. Nimeurudia tena hii Biblia, hii Biblia. Watu wakufuata Mungu, watu wafuate Mungu, si watu wafuate wanadamu. Hapana. Mapenzi ya Yesu yalikuwa ni Mungu atukuzwe. Mapenzi ya Daudi yalikuwa ni Mungu atukuzwe. Na Mungu ndio peana siku, Mungu ndio peana uzuri, Mungu ndio peana baraka, Mungu ndio peana kazi, Mungu ndio peana ndoa. Sasa wewe usione kwako kunaharibika ukaanza kusema ni nani? Hapana, hapana. Wewe jichunguze mwenyewe, wewe jioji mwenyewe, jioji mwenyewe, jioji mwenyewe. Hata kuna Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe, hakuna mtu atakupatia raha, wanadamu watakupatia uchungu. Raha jipe mwenyewe, raha jipe mwenyewe mwanangu, jipe mwenyewe na Mungu wako. Abudu Mungu wako kwa haki na kweli, mwabudu Bwana katika haki na kweli. Amen. Amen.
Nakwambia ukweli, ukitaka kuona raha ya Yesu ama mafanikio ya Mungu, ukifuata vile Mungu anakuagiza pasipo mwanadamu, nakwambia mwanangu, utaenda mbali. Lakini ukifuata vile wanadamu wanataka, hata ufanye nini unakosea. Lakini ukifuata kile Mungu anasema, kama utawakosea wanadamu, hautakosea Mungu.
Amen.
Kama utawakosea wanadamu, hautakosea, kwa sababu wanadamu kila kitu wanataka wafuate, kama wao ndio Biblia. Kuna siku moja nilihubiri hii kwa mapasta. Amen. Nilihubiri hii kama hivi. Nilikuwa nahubiri Yeremia kuhusu mambo na yule mfinyanzi, kuhusu Yesu, Mungu ndiye mwenye kufinyanga mtu. Haleluya. Maanake kuna watu wanataka yani sijui tuseme
Sindano ya Yesu utibiwe vizuri. Haleluya.
hii sindano ambayo unahitaji.